Tangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka kupokea Afrika Leo Asubuhi. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Rais wa Ufaransa asisitiza kutambuliwa kwa taifa la Palestina. Idadi waliofariki dunia kwa maandamano Kenya afikia 31. Rais wa Marekani Donald Trump akutana kwa mara ya pili na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, katika ikulu ya Marekani. Ukraine na Urusi zashambuliana kwa droni. Na katika kipenga cha michezo, Chelsea yatinga fainali ya kombe la dunia kwa vilabu. Naam, natumai u buheri wa afya pote pale ulipo duniani. Kwa moyo mkunjufu na mikono miwili, ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema mchakato wa kupata katiba mpya nchini Tanzania hawezi kufanyika ndani ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025, akisisitiza kwa jambo hilo haliwezekani chini ya jua. Amesema uamuzi wowote wa aina hiyo utazusha mgogoro wa kikatiba na kwa sababu utalazimisha Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kubakia madarakani wakati mchakato wa kufanya mabadiliko unafanyika. Ameongeza kuwa kampeni ya chama kikuu cha upinzani Chadema cha No Reforms No Election ni kauli ya kitaa isiyo na msingi wa kitaalamu. Polisi nchini Ujerumani wamemchunguza daktari mmoja anayeshukiwa kuwaua kwa makusudi wagonjwa kadhaa, hasa wazee. Uchunguzi huo unahusishwa na daktari kwenye mji wa kaskazini Ujerumani ya Pinneberg. Idadi ya wagonjwa wanaodaiwa kuuawa na daktari huyo haijatajwa. Hicho ni kisa cha tatu kwa mwaka wa 2025 kuripotiwa nchini Ujerumani. Mwezi Aprili, daktari mmoja alituhumiwa kuwaua wagonjwa 15 waliokuwa na umri wa kati ya miaka 25 na 94. Mwezi Machi, muuguzi wa mji wa Aachen alifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwadunga wagonjwa sindano zenye kiwango kikubwa cha dawa za usingizi na kusababisha vifo vya watu 9. Tume ya Haki na Binadamu nchini Kenya imesema watu 31 wamepoteza maisha au kuuawa kwenye maandamano ya siku ya Sabasaba iliyofanyika Jumatatu wiki hii. Kenya imegubikwa na wimbi la maandamano yanayoongozwa na vijana kumshinikiza Rais William Samoei Ruto aondoke madarakani, wakimtuhumu kushindwa kuliongoza taifa hilo pamoja na matumizi makubwa ya nguvu yanayofanywa na vyombo vya usalama. Kiongozi wa upinzani nchini Rwanda Victoire Ingabire alipandishwa kizimbani mjini Kigali siku ya Jumanne kwa mashtaka ya uchochezi na tuhuma za kutaka kuvuruga utulivu wa taifa hilo. Ingabire ambaye amewahi kutupwa gerezani miaka ya nyuma anazingatiwa kuwa ndiye mwanasiasa pekee anayeongoza upinzani dhidi ya utawala wa Rais Paul Kagame ndani ya Rwanda. Alikamatwa Alhamisi kwa tuhuma za kufanya mawasiliano ya siri na watu wengine ili kuvuruga amani ya Rwanda. Amenyimwa dhamana na atarudishwa tena mahakamani mnamo Julai 15. Moja kwa moja tunaungana na washirika wetu wa kimataifa DW, ambapo Habari ambazo zina kipaumbele ni hali ambayo inajitokeza ambapo rais wa Marekani Donald Trump amemwalika kwa mara ya pili Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House, ambapo masuala ni mengi tu ambayo wameweza kuyajadili. Na katika hatua hiyo ni kwamba Rais wa Ufaransa vilevile azungumzia swala la kuweza kuwa na taifa huru la Kipalestina.
Kifalme kuonya kwamba nchi zote mbili zinakabiliwa na vitisho vigumu vikubwa vinavyotoka kwenye pande mbalimbali ulimwenguni. Katika matamshi yake ya awali katika hotuba yake bungeni, Macron naye alizungumza maneno sawa na hayo, akisema kwamba nchi hizo mbili lazima zishirikiane kutetea na kufuata misingi na taratibu za kimataifa zilizowekwa baada ya vita kuu vya pili vya dunia. Katika hotuba yake muda wa nusu saa, Rais Macron amesisitiza kwamba Uingereza na Ufaransa ni lazima kwa mara nyingine ziuonyeshe ulimwengu kwamba muungano baina yao unaweza kuleta mabadiliko yote makubwa ulimwenguni. Kiongozi huyo amegusia pia masuala mengine kuanzia mizozo ya kimataifa hadi suala la uhamiaji usio wa kawaida. Rais Macron amesema nchi za Ulaya hazitaiacha Ukraine katika vita vyake na Urusi, na akatoa wito pia wa kusitishwa kwa mapigano ya bila masharti huko Gaza. Macron ameitumia hotuba yake hiyo pia kuitolea mwito Uingereza kwamba iungane na Ufaransa katika kulitambua taifa la Palestina na kuweka wazi kwamba hiyo ndio njia pekee ya amani katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati unaokabiliwa na vita kati ya Israel na Hamas. Hii leo Jumatano, rais huyo wa Ufaransa atafanya mikutano kadhaa na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Itakumbukwa kwamba baada ya kuchukua mamlaka mnamo mwaka 2024, waziri mkuu huyo wa Uingereza Keir Starmer amekuwa akipambana na kutimiza ahadi yake ya kurejesha uhusiano na mataifa ya Umoja wa Ulaya kufuatia miaka mingi ya mivutano iliyochochewa na kujiondoa kwao katika umoja huo wa Ulaya. Majadiliano hayo yanatarajiwa kulenga misaada zaidi kwa Ukraine iliyoharibiwa na vita na kuimarisha matumizi ya ulinzi pamoja na juhudi za pamoja za kuwazuia wahamiaji kuvuka ujio wa bahari kwa boti ndogo, suala ambalo ni lenye nguvu ya kisiasa ndani ya Uingereza. Uingereza kwa miaka mingi imekuwa ikishinikiza Ufaransa kudhibiti na kusimamisha boti zinazoondoka katika fukwe zake zilizopo upande wa kaskazini mwa Ufaransa ili kuzuia shughuli za uhamiaji. Lakini Macron hapo jana alijibu suala hilo na kusema kwamba jukumu hilo ni mzigo kwa nchi zote mbili, na akasisitiza kwamba lipo hitaji la ushirikiano wa dhati baina ya Ufaransa na Uingereza ili kulifanikisha hilo. Mbali na hilo, ziara hiyo pia inalenga kuimarisha mahusiano ya kibiashara kati ya mataifa hayo mawili. Ratiba ya hii leo Jumatano ni kwamba Rais Macron atakuwa na chakula cha mchana na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kabla ya viongozi hao wawili kuandaa mkutano wa 37 wa wakuu wa Ufaransa na Uingereza hapo kesho siku ya Alhamisi, ambapo wamepanga kujadili fursa za kuimarisha uhusiano wa ulinzi. Uingereza na Ufaransa zinaongoza mazungumzo kati ya muungano wa mataifa 30 kuhusu jinsi ya kuunga mkono uwezekano wa kusitisha mapigano nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kupeleka vikosi vya kulinda amani.
Ndiyo hali ambayo tutakuwa naifuatilia siku ya leo ambayo Rais Macron vilevile katika hali hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump amewaalika viongozi wa Gabon, Guinea Bissau, Liberia, Mauritania na Senegal mjini Washington kuanzia leo Jumatano hadi Ijumaa. Wataalamu wanasema kwamba kutakuwa na zaidi kwenye ajenda ya mazungumzo kati ya viongozi hao mbalimbali. Fursa za kibiashara zitajadiliwa.
Zinatoa fursa za kipekee za kibiashara ambazo zinanufaisha watu wa Marekani na washirika wa Afrika. Katika sasisho la hivi majuzi, Trump aliangazia uwezo mkubwa wa kibiashara wa mataifa ya Afrika na kupendekeza kuwa uhusiano thabiti zaidi wa kiuchumi unaweza kuwa manufaa kwa pande zote mbili. Hata hivyo, utawala wake umepunguza misaada ya nje ya Marekani kwa Afrika na kuitaja kuwa isiyofaa kwa ajenda yake ya Marekani kwanza. Badala yake, mwelekeo unaelekezwa kwenye biashara na uwekezaji, hasa katika sekta muhimu ya madini na usalama wa kikanda wa Afrika Magharibi.
Lakini mbona mataifa hayo matano? Mtazamo wa Trump kwa Afrika unaonekana kubadilika tangu muhula wake wa kwanza. Wakati wa mkutano katika ikulu ya White House mnamo Januari 10 mwaka 2018, aliitaja Haiti na nchi kadhaa za Afrika kama nchi duni. Profesa Suleiman Bashir Diagne kutoka Senegal, anayefundisha na kufanya utafiti katika chuo kikuu cha Columbia mjini New York, anasema wanakumbuka maneno hayo makali, lakini mambo yamebadilika. Diagne anasema kwa sasa Afrika inapewa umuhimu na utawala wa Trump na kwamba bara hilo linatambulika kama mahali pa kufanya mikataba. Diagne pia anahoji kwamba ikiwa ajenda ya Trump kweli inajikita kwenye mikataba na ajenda Marekani kwanza, kwa nini awalike marais wa mataifa hayo matano yenye uchumi mdogo? Anasema inashangaza na kwamba mtu angeweza kutarajia kualikwa kwa mataifa ya kawaida yenye uchumi mkubwa kama Afrika Kusini au Nigeria, lakini badala yake imeshuhudiwa nchi hizo tano ambazo watu wachache walitarajia. Kwa upande wa ukubwa wa kibiashara na Marekani, nchi hizo tano ni wadau wadogo. Hata hivyo, zote zina mali asili muhimu ambazo hazijatumiwa. Ni vipi kuhusu uhamiaji na madawa ya kulevya? Zakaria Ould Amar, mshauri wa kimataifa kutoka Mauritania, anasema kudhibiti uhamiaji na njia za madawa ya kulevya ndicho kinachomvutia Trump. Nchi hizi tano ziko katika eneo la moja kwa moja na njia za wakimbizi na wahamiaji ambazo kwa miaka mingi zimetumiwa na maelfu ya watu kupenya kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Njia za kimataifa za kusafirisha madawa ya kulevya pia hupitia eneo hili. Amar anasema kwamba masuala haya ya usalama yatakuwa kipaumbele cha mazungumzo ya Trump na viongozi hao watano wa Kiafrika. Hata hivyo, Lesmes Monteiro, mshauri wa urais nchini Guinea Bissau, anatoa mtazamo tofauti. Monteiro anaangazia mtazamo sawa wa kiitikadi kama swala muhimu katika uteuzi wa mataifa hayo matano. Anasema Rais Trump na marais hao watano wana maadili sawa, msisitizo mkubwa juu ya uhuru wa kitaifa na maadili ya jadi.
Shukran Tatu, na tunasalia
Ambapo nazidi kusonga mbele katika hatua hiyo mkoani Tatu Karema, ambapo ni matangazo yetu moja kwa moja kutoka washirika wetu wa kimataifa ambao vilevile ninashirikiana nao DW, ambapo Rais Donald Trump amewalika viongozi wa Gabon, Guinea Bissau, Liberia, Mauritania na Senegal mjini Washington kuanzia leo Jumatano hadi Ijumaa, ambapo wataalamu wanasema kwamba kutakuwa na zaidi kwenye ajenda mazungumzo kati ya viongozi hao wa kisiasa. Tajiri Elon Musk ametangaza hivi majuzi kuunda chama cha siasa kitachofahamika kama American Party, akipinga sheria za kodi iliyopitishwa na rais wa Marekani Donald Trump, akisema sheria hiyo inaumiza Marekani licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Musk anaamini kuwa chama hicho kitawavutia wanachama wa Republican na hata wa Democrat.
Wanachama wa Democrats na Republican ambao hawafurahishwi na sheria hiyo ya Trump ya kupunguza ushuru ambayo inatazamiwa kuongeza kiasi dola trilioni 3.4 katika deni la Marekani. Kulingana na wachambuzi wa masuala ya siasa, kusambaratisha ushawishi wa vyama vikuu viwili vya siasa nchini Marekani kunahitaji nguvu ya ziada na mikakati kabambe inayotakiwa kuendelezwa kwa muda mrefu. Wataalamu hao wanakumbushia kwamba majaribio kadhaa kama hayo yalishindwa huko nyuma na kusisitiza ilivyo vigumu kujipenyeza katika nchi ambayo uchaguzi wake hufanyika jimbo kwa jimbo. David Hopkins, profesa wa siasa katika chuo cha Boston, ameelezea changamoto lukuki zilizopo kabla ya kufanikisha kuunda chama cha siasa chenye uwezo kamili nchini Marekani, akisema ni pamoja na kujenga miundombinu mbalimbali kwa ajili ya chama, kuandaa timu ya watu wa kujitolea kwa ajili ya harakati mbalimbali na zaidi sana kukamilisha vigezo vya kisheria ili kushiriki uchaguzi. Lakini David Jolly, mbunge wa zamani wa chama cha Republican kutoka Florida na ambaye alikihama chama hicho kutokana na sera za Trump, anasema Musk anaweza kuleta mchango mkubwa wa fedha ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikihitajika ili kutimiza lengo hilo la kuunda chama kipya cha siasa.
Jolie ametolea mfano kwamba ili kukiimarisha chama kipya na kuweza kuwasilisha maombi kwenye tume ya shirikisho ya uchaguzi kunahitajika kuwepo matawi ya chama hicho katika majimbo 50, jambo ambalo linaweza kugharimu hadi dola milioni 100. Mnamo mwaka 2016, meya wa zamani wa New York na bilionea Michael Bloomberg alitupilia mbali wazo la kushiriki kinyang'anyiro cha urais kama mgombea huru, akisema kwamba asingelikuwa na nafasi ya kushinda. Wataalamu wa siasa za Marekani wanakadiria kwamba Musk atahitaji karibu miaka 10 na wastani wa dola bilioni 1 ili kuanzisha chama cha siasa katika ngazi ya shirikisho na chenye uwezo wa kutosha. Wataalamu wengine, hata hivyo, wanatilia shaka uthabiti wake katika siasa kutokana na matukio ya hivi karibuni baada ya kuenguliwa katika idara ya ufanisi wa serikali, jambo linaloashiria kwamba huenda bilionea huyo mwenye asili ya Afrika Kusini hana dhamira ya muda mrefu kwenye masuala ya siasa. Hajazungumzia chochote juu ya tathmini hizi za wachambuzi, lakini ameonekana kuamini kuhusu kufanikiwa kwa hatua yake hiyo ya kuanzisha chama kipya cha siasa.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Elon Musk ameanza kujipanga kuingia kwenye siasa za Marekani akiwa anadhamiria kuanzisha chama ambacho ni cha jina American Party. Imepita takribani miezi mitatu tangu rais wa Zambia Hakainde Hichilema kutia saini miswada ya usalama wa mtandao na uhalifu wa mtandaoni mwaka 2025 kuwa sheria. Wafuasi wake wamesifu sheria hizo wakizitaja kuwa za kimaendeleo na kusema zitasaidia kupambana dhidi ya uhalifu wa kidijitali na kuboresha usalama wa taifa. Lakini watetezi wa haki wanasisitiza kuwa sheria hizo, hasa ile ya uhalifu wa mtandao, sio ya kidemokrasia na zinaminya uhuru wa kujieleza.
Aprili hazikuripotiwa sana na vyombo vya habari kiasi kwamba Wazambia wengi walizifahamu kupitia tahadhari iliyotolewa na ubalozi wa Marekani mjini Lusaka. Lakini wakosoaji wanasema baadhi ya vipengele vya sheria hizo zilizopitishwa Aprili 8 vinaweza kuathiri uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kutoa maoni hasa mtandaoni. Vijana wa Zambia wenye ujuzi wa tehama pia wanavutana kuhusu sheria hizo, baadhi wakiunga mkono na baadhi wakipinga. Kelis Mushota, kijana na mwanachama wa Umoja wa Vyama vya Wafanyakazi, anasema.
The enactment of this law has seen some reduction
Kupitishwa kwa sheria hii kumeshuhudia kupungua kwa tabia za matusi mitandaoni, lakini pia watu sasa wanaogopa kujieleza kwa uhuru kuhusu masuala ya utawala na siasa.
on matters such as governance and politics.
Rais Hakainde Hichilema ambaye alipinga vikali sheria za mtandao akiwa upinzani, sasa ndiye anapitisha sheria mpya ambazo wachambuzi wanasema ni kali zaidi.
Naam.
Ndiyo hali ambayo namna hiyo inajitokeza katika taifa la Zambia ambapo inakuwa hivyo dakika chache tangu Ujerumani iimarishe ukaguzi katika mipaka yake yote ikiwemo mpaka wake wa Poland chini ya serikali mpya ya Kansela Friedrich Merz. Poland wiki hii imeanzisha nayo ukaguzi wa mpaka wa Ujerumani na Lithuania, hatua ambayo imepokelewa kwa mitazamo tofauti. Baadhi wanaiona kama ishara ya eneo hilo kukabiliwa na matatizo yanayohitajika kila taifa kuchukua hatua za kujiimarisha.
Biashara haramu ya binadamu na uhamiaji usio wa kawaida ndani ya taifa hilo linalounda Umoja wa Mataifa 29 barani Ulaya yaliyoondoa vizuizi vya ukaguzi kutoka taifa moja kwenda lingine. Baadhi ya wachambuzi barani Ulaya wanasema uamuzi huu unaweza kuwa moja ya dalili za wazi zaidi kwamba eneo la kusafiri lisilo na mipaka la Umoja wa Ulaya linaonekana kama ishara ya ushirikiano na utambulisho wa pamoja linakabiliwa na matatizo yanayoongezeka. Katika mahojiano yake na DW, Profesa Birte Nienbal ambaye ni profesa mshiriki katika chuo kikuu cha Luxembourg amesema kuwa Ulaya kwa sasa inakabiliwa na mmomonyoko wa polepole kutokana na kutokuwa na vikwazo vya kuvuka kutoka taifa moja kwenda taifa lingine, hali ambayo imeibua wasiwasi kwa baadhi ya mataifa. Eneo hili linalojumuisha sehemu kubwa ya Umoja wa Ulaya pamoja na watu kadhaa wasio wanachama kama vile Norway na Uswisi limekuwa linawezesha watu zaidi ya milioni 450 kusafiri bila malipo na kusisitiza soko moja la Ulaya kwa kuondoa ukaguzi wa ndani wa bidhaa, huduma na wafanyakazi. Kwa biashara, wasafiri na wasafiri sawa, eneo hili ni mojawapo ya mafanikio ya vitendo zaidi ndani ya Jumuiya ya Ulaya. Shirika la vifaa la Bulgaria hivi majuzi lilikadiria ucheleweshaji wa mpaka ambapo hapo awali uligharimu sekta hiyo kiwango cha paundi milioni 300 sawa na dola za Kimarekani milioni 352 kila mwaka. Tangu Romania na Bulgaria zijiunge na ukanda huru wa kuvuka mipaka unaojumuisha mataifa 29 ya Ulaya mwaka huu, foleni kubwa ya kuvuka mipaka imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa upande wake, taifa la Ufaransa limedumisha ukaguzi wa mipaka tangu mashambulizi ya kigaidi ya mwaka 2015, huku Austria ilianzisha kwa mara ya kwanza udhibiti kwenye mipaka yote na Slovenia na Hungary mnamo Septemba 2015 katika kilele cha mzozo wa wakimbizi, na imeifanya upya kila baada ya miezi 6 tangu hapo, ikitaja shinikizo za uhamiaji na usalama wa ndani. Sheria ya Umoja wa Ulaya zinaruhusu ukaguzi wa ndani wa mipaka katika kesi za kipekee na ni lazima uwekewe mipaka kwa miezi 6 na ukaguzi uliothibitishwa waziwazi. Hata hivyo, nchi kadhaa wanachama zimekuwa zikienda mbali zaidi na sheria inavyoelekeza. Baadhi ya wachambuzi barani Ulaya wanahofia kuanguka kwa muunganiko huu wa mataifa 29 barani Ulaya yaliyoondoa vizuizi vya kusafiri kwa raia wake.
Ripoti.
Na basi kwenye ripoti hiyo ambayo tunaipokea, basi ni wakati ambapo nakuwa na nafasi nzuri tu ya kuweza kujiuliza kwamba Ulaya, nchi ambapo namna hiyo yaliondoa ukaguzi wa mipaka kwa watu wake wanapovuka taifa moja kwenda lingine, kuchukua hatua kama hiyo, ambapo ikiwa ni wiki chache tangu Ujerumani iimarishe ukaguzi katika mipaka yake yote ikiwemo mpaka wake na Poland. Basi wakati huu msikilizaji, tumekuwa tukipokea taarifa ambapo kutokea maeneo pembezoni kote, ambapo ni taarifa ya habari Afrika Leo asubuhi, na tumekuwa na pokea taarifa hiyo ya ripoti kutoka kwa washirika wetu wa DW. Wakati huu basi ni wakati mwafaka pote pale ulipo. Natumai basi matangazo yanakuja mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe, follow ili kupata matangazo yetu ambayo ni mbashara na vipindi vya kuvutia. Vilevile penda, like video zetu ambazo tunazitupia kwenye YouTube channel yetu ya Radio Fortune Africa, TikTok yetu Radio Fortune Africa, X na kwingineko. Na usisite kutoa maoni yako. Je, ungetaka tuzungumzie taarifa ipi kwenye vipindi vyetu ikiwemo habari kote ulimwenguni? Tuandikie kupitia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Marekani imetangaza mabadiliko makubwa katika sera zake ya visa za wasio wahamiaji wa Nigeria, ikipunguza muda wa kuweka masharti ni mara ngapi wa Nigeria wanaweza kuingia nchini humo. Kuanzia Julai 8, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema kuwa karibu visa zote kwa wasio wahamiaji wala wanadiplomasia zitatolewa kwa raia wa Nigeria. Sasa wataruhusiwa kuingia nchini humo mara moja tu, muda halali ukiwa miezi 3 pekee. Hatua hii ni sehemu ya marekebisho ya kimataifa ya ushirikiano tofauti kabisa na masharti ya visa ya awali ambayo mara kwa mara iliruhusu kuingia mara nyingi zaidi kwa ya miaka miwili. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inasema sera visa itasalia kuwa chini ya upitiaji upya unaoendelea na zinaweza kubadilika kulingana na kukua kwa masuala ya kidiplomasia, usalama na viwango vya uhamiaji. Katika taarifa, serikali ya Marekani imesema inafanya kazi na kwa karibu na mamlaka ya Nigeria kuhakikisha nchi hiyo inakidhi viwango muhimu vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na kutoa hati salama za kusafiri, kusimamia suala la kupitisha muda wa visa na kushirikisha hata data za kiusalama au uhalifu kwa usalama wa umma. Watalii wa Nigeria, wanafunzi na wasafiri wa kibiashara wanatarajiwa kuwa miongoni mwa walioathirika zaidi. Tiba ya kwanza ya malaria inayofanya afaa kwa watoto wachanga na wadogo imeidhinishwa. Inatarajiwa kuanza kutumika katika nchi za Afrika ndani ya wiki kadhaa. Hadi kufikia sasa hakuna dawa za malaria zinazoidhinishwa hasa kwa watoto. Badala yake wamekuwa wakitibiwa kwa matoleo yaliyotengenezwa kwa ajili ya watoto wakubwa, jambo ambalo linaleta hatari ya kuzidisha dozi. Mfano, mwaka 2023, mwaka ambao takwimu za hivi karibuni zilipatikana, ugonjwa wa malaria ulihusishwa na karibu vifo 597,000. Takribani ya vifo vyote vilitokea barani Afrika na karibu robo tatu ya walikuwa watoto chini ya miaka 5. Matibabu ya malaria kwa watoto yapo, lakini hadi sasa haukuwa na matibabu mahususi ya watoto wachanga zaidi na wadogo ambao wana uzito wa chini ya kilogramu 4.5 au karibu 10. Badala yake wametibiwa kwa dawa zilizotengenezwa kwa ajili ya watoto wakubwa. Lakini hiyo ni hatari, kwani dozi kwa watoto hawa wakubwa huenda isiwe salama kwa watoto wadogo ambao uwezo wa ini bado unaendelea kukua na ambao miili yao huchakata dawa kwa njia tofauti. Wataalamu wanasema hii imesababisha kile kinachoelezwa kuwa pengo la kimatibabu. Sasa dawa mpya iliyotengenezwa na kampuni ya dawa ya Novartis imeidhinishwa na mamlaka ya Uswizi na kuna uwezekano wa kusambazwa katika mikoa ya nchi zilizo na viwango vya juu vya malaria ndani ya wiki kadhaa. Novartis inapanga kuitambulisha kwa misingi isiyo ya faida. Viwanja vya ndege Marekani havitaitisha tena abiria kuvua viatu vyao wakati ukaguzi wa usalama unaendelea na utawala wa usalama wa usafiri TSA ukiondoa sera hiyo isiyopendwa na watu baada ya miongo miwili. Katika usalama wa ndani, Kristi Noem amesema mabadiliko hayo yalianza kutumika mara moja kwa viwanja vya ndege kote Marekani, ingawa mchakato wa ukaguzi wa usalama wa viwango kadhaa utasalia. Abiria lazima bado watoe mikanda na makoti na watoe tarakilishi zao na vinywaji kutoka kwenye mikoba, lakini sheria hizo pia zinapitiwa upya, Noem amesema. Shati la abiria wa ndege kuvua viatu ili kufanyia ukaguzi ilianza kutekelezwa nchini nzima katika miaka 2006 baada ya Mwingereza kuficha bomu katika kiatu chake kimoja akiwa kwenye safari ya ndege kuelekea Miami.
Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa viongozi wawili wakuu wa kundi la Taliban ikiwatuhumu kuwatesa wanawake na wasichana nchini Afghanistan. Mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague imesema kuna sababu ya kutosha kuamini kuwa kiongozi mkuu Haibatullah Akhundzada na jaji mkuu Abdul Hakim Haqqani walifanya uhalifu dhidi ya binadamu kwa jinsi walivyowatendea wanawake na wasichana tangu kutoa mamlaka mwaka 2021. Katika kipindi chao wameweka mfululizo wa vikwazo ikiwa ni pamoja na wasichana zaidi ya 12 kutopata elimu na kuwazuia wanawake kufanya kazi nyingi. Ikijibu, Taliban imesema haitambui ICC. Katika kipenga cha michezo, Arsenali wako tayari kutoa mchezaji kama sehemu ya mpango wao kumsajili kiungo wakati wa Crystal Palace Eberechi Eze, na wanaonekana kuwazidi kete Tottenham Hotspur katika kumsaka mchezaji huyo wa Kiingereza. Brentford wanataka pauni milioni 65 kwa ajili ya mshambuliaji wao Bryan Mbeumo miaka 25 baada ya kukataa ofa za pauni milioni 55 na milioni 62.5 kutoka Manchester United kwa ajili ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Cameroon. Mshambuliaji wa Sporting na timu ya taifa ya Sweden Victor Gyökeres miaka 27 yuko tayari kusubiri hadi mwisho wa dirisha la usajili ili apate dili la mkopo kwenda klabu nyingine barani Ulaya iwapo uhamisho wake kwenda Arsenali hautatimia. Winga wa Uingereza Jadon Sancho miaka 25 yuko tayari kupunguziwa mshahara ili ahame Manchester United kwenda Juventus, lakini klabu hiyo ya Serie A bado haiko tayari kukubaliana na masharti ya sasa. Nottingham Forest wanamtaka winga wa PSV Eindhoven na timu ya taifa ya Ubelgiji Johan Bakayoko miaka 22 katika mbadala wa Anthony Elanga miaka 23 ambaye anaelekea kujiunga na Newcastle United. Manchester United wanatarajiwa kupata pauni milioni 8 kupitia kipengee cha mauzo ya baadaye walichokiweka walipomuuza Elanga kwenda Forest mwaka 2023. Forest pia wanamfikiria Malik Fofana, mchezaji mwenza wa Bakayoko katika timu ya taifa ya Ubelgiji ambaye ni winga wa Lyon mwenye umri wa miaka 20 na pia anahusishwa na Chelsea pamoja na Bayern Munich msimu huu wa kiangazi. Kocha wa Aston Villa Unai Emery anataka kumsajili mshambuliaji wa Barcelona Ferran Torres miaka 25 na yuko tayari kutoa pauni milioni 43 kwa ajili ya Mhispania huyo. Juhudi za Arsenali kumsajili beki wa Valencia Christian Mosquera 21 zimesimama baada ya klabu hiyo ya La Liga kudai zaidi ya pauni milioni 20 ili kumwachia nyota huyo wa kimataifa wa Hispania. Bayern Munich wamefanya mazungumzo na wakala wa Christopher Nkunku huku wakifikiria kufanya uhamisho wa mshambuliaji huyo wa Ufaransa kutoka Chelsea. Napoli wamewasilisha ofa ya pauni milioni 42 kwa ajili ya mshambuliaji wa Liverpool kutoka Uruguay Darwin Núñez. Sunderland wako karibu kukamilisha dili ya kumsajili mshambuliaji wa Morocco Chemsdine Talbi miaka 20 kutoka klabu ya Club Brugge ya Ubelgiji. Wakati huo Atalanta wamekataa ofa ya pauni milioni 45.7 kutoka kwa klabu ya El Qadisiya ya Saudi Arabia kwa ajili ya mshambuliaji wa Italia Mateo Retegui. Wahitaji pauni milioni 51.8. Everton wanataka kumsajili kipa Mark Travers, miaka 26, ambaye aling'ara akiwa katika eneo la mkopo kule Middlesbrough kutoka Bournemouth msimu uliopita. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.